Netsport Inc Limited ni wauzaji wa jezi original za Dodoma Jiji, kofia na scarf kwa gharama nafuu. Pia jezi mpya za msimu huu wa 2024 zimeshatoka.
Unachelewa nini?
Wahi sasa Netsport Inc Limited iliyopo jengo la ofisi za jiji karibu na msikiti wa Nunge. Njoo Netsport ujipatie uzi mkali wa Dodoma Jiji FC.
Utokelezeki Zenelo.
Instagram tunapatikana kama Netsport Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa 0688798818. Karibu Netsport Inc Limited.
Ndani ya Nyota wa Leo tumebahatika kuwa na meneja wa klabu ya Dodoma Jiji Bwana Charles Komba. Leo tutakwenda kumfahamu kuhusiana na kazi yake hii ya umeneja wa timu ya Dodoma Jiji, lakini pia nje ya kazi yake anapokuwa nyumbani, yeye ni mtu wa namna gani, huwa anapenda kufanya nini. Yote utafahamu hapa hapa ndani ya Nyota wa Leo. Meneja bwana, heshima yako,
Nzuri tu, nashukuru.
afya yako ipo vizuri?
Nashukuru naendelea vizuri na niko vizuri.
Sasa kabla ya kuanza yote meneja, kuna mtu anajiuliza, mi nafahamu kazi ya meneja katika timu, lakini kwa yule ambaye anatutazama anajiuliza meneja kazi yake kubwa ni ipi katika klabu?
Kazi kubwa ni kiunganishi kati ya uongozi wa timu na wachezaji. Kwa maana hiyo kazi zote ambazo zinahusu utawala ndani ya timu nakuwa ninazibeba mimi, na matatizo yote ambayo wachezaji wanakuwa nayo naweza kuyachukua na kwenda kuyashughulikia kwa viongozi na kuhakikisha taratibu zingine zote zinazohusu haki zao za wachezaji zinapatikana.
Aha, kwa hiyo mchezaji pale anapokuwa labda hapati stahiki zake kwa wakati au pengine anakuwa anachelewa mazoezini, kila kitu lazima kifike kwako kwanza.
Naam, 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 hivyo ndivyo ilivyo.
Kazi hii ya kuwa meneja wa klabu pengine ulianza lini labda
Ni msimu wa tatu. Msimu wa tatu huko nyuma nilifanya nusu, na msimu uliopita wote, na huu msimu wa tatu sasa naendelea nao
ndani ya klabu hii hii?
na ndani ya klabu hii ya Dodoma Jiji.
Kabla ya hapo ulikuwa unajishughulisha na nini meneja?
Mi professional ni mwalimu wa darasani kabisa, mwalimu wa somo la fizikia sekondari.
Mambo ya science.
Lakini vile vile pia ni mwalimu wa mpira wa miguu na nina leseni B ya ualimu wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ni mwalimu professional katika nyanja ya mpira wa miguu na ualimu wa darasani kabisa.
Kuna timu yoyote ambayo ulishawahi kufundisha?
Hapana, mwanzo kabisa mimi nilikuwa sijishughulishi na timu za mitaani, lakini kufundisha kama kufundisha nimefundisha sana. Nimefundisha sana vijana wa shule za sekondari. Nimefundisha mpaka ngazi ya taifa katika kanda na mkoa katika UMISETA.
Haya, mtazamaji, kama ambavyo umesikia, meneja bwana kumbe ni mwalimu mzuri tu wa somo la physics, lakini pia yeye pia ana ile leseni B ya ukocha. Kwa hiyo soka lipo, lakini pia na elimu ipo. Sasa meneja, kubwa ambalo pia tungetaka kufahamu ndani ya timu ya Dodoma Jiji, unajua kama meneja umezungumzia kuhusiana na majukumu yako. Sasa pengine katika haya majukumu yako, kipi ambacho ulikutana nacho kikawa changamoto kwako kikubwa hasa ukashindwa kutatua hiyo changamoto?
Changamoto kubwa ambayo nimeshindwa kutatua hakuna. Lakini changamoto zipo za kila siku ambazo tunapambana nazo na tunaendelea kuzitatua kadri ambavyo zinakuja. Lakini kumbukumbu kwamba hii ilikuwa kubwa kiasi kwamba ikanishinda hakuna. Maana kama nikiona kwamba inaleta shida basi tunashirikishana. Bahati nzuri na msaidizi wangu na vivyo tu viongozi tunao, basi tunakaa pamoja tunaona tunalitatua namna gani.
Haya, sasa kuhusiana pia na klabu, tukiitazama Dodoma Jiji sasa hivi haifanyi vibaya sana, lakini matokeo yao si mazuri kihivyo. Toka ligi imeanza pia tunatazama wametoka mchezo wao wa mwisho, wametoka kule Kagera na wametoka kufungwa bao 1-0. Kwa namna ambavyo meneja unakitazama kikosi chenu, malengo kwanza kwa msimu huu ni yapi? Najua wewe si kocha wa timu, ni meneja, upo na wachezaji unawaona, lakini pia mwalimu. Malengo yenu kwanza msimu huu ni yapi Dodoma Jiji?
Kwanza nianzie kwenye ligi kama ulivyokueleza kwamba maendeleo yetu sio mazuri sana. Huwezi kusema mabaya, ni ya wastani. Na mchezo wa mwisho tulipoteza 2-1, sio 1-0. Lakini kimsingi ligi ni ngumu na timu zote zimejiandaa na ziko tayari kwa ajili ya kupambania point. Kwa hiyo tunapopata pointi ugenini tunashukuru, na tunapopata vivyo nyumbani tunashukuru. Hata hapo nafasi ambayo tupo sio mbaya sana. Malengo ya timu Kufanya vizuri zaidi kulinganisha na mwaka jana. Mwaka jana hatukufanya vizuri. Mwaka huu kama Mungu akijalia, tunahitaji kwamba katika top 4 na sisi tuwepo.
Kwa mnahitaji kucheza kimataifa?
Ndio maana yake, maana unapoingia kwenye ligi huwezi kuingia kwa ajili ya kushindwa. Sisi tunataka tugombanie zile timu nafasi 4 za mwanzo, ikiwezekana tushiriki michezo ya kimataifa.
Sawa, kitu kingine ambacho tungependa kufahamu kutoka kwako, wewe kipi ambacho kilikusukuma kujiingiza katika soka? Kama hapo umetoka kusema una taaluma nyingine, lakini pia utaniambia taaluma yako hii nyingine bado unaendelea nayo ama ni vipi? Tuanze kwa kipi ambacho kilikusukuma mpaka leo tunakushuhudia ni meneja wa klabu ya Dodoma Jiji.
Mimi ni mwanamichezo. Mimi mwenyewe nimecheza mpira mpaka ngazi ya timu ya mkoa wa Dodoma. Wakati huo kulikuwa na timu tatu kubwa Dodoma. Kulikuwa na timu ya CDA, kulikuwa na Waziri Mkuu, kulikuwa na Kurugenzi. Mimi nimebahatika kucheza timu mbili kati ya hizo tatu kubwa. Nimecheza Kurugenzi na nimecheza Waziri Mkuu na nimecheza mpaka timu ya mkoa na Taifa Cup nimecheza. Kwa hiyo nilikuwa mchezaji baada ya kuhitimisha nani ya career yangu ya uchezaji, ndio nikajiunga na taaluma ya ukocha. Na nimeendelea kuwa kocha katika ngazi za chini kabisa huko, nimeanzia preliminary, nikaja baadaye lesson C, baadaye lesson B na ambayo ninayo mpaka sasa hivi. Na naendelea, nategemea baadaye na mimi nitakuwa na timu kubwa tu hizi ambazo ziko katika Premier League. Kwa hiyo
Umesema meneja unategemea na wewe uwe kocha, ina maana.
yeah.
Sasa hivi tukiangalia soka la kisasa linahitaji wale walimu vijana mwalimu. Ukiangalia hata Uingereza pia kuna mtu kama Pep Guardiola, tunaona Manchester United baada ya kuondoka kwa Erik ten Hag, sasa hivi wamemleta kocha mwingine, na hata hapa kwetu pia wakina Mecky Maxime. Utaweza kweli pressure utakaporudi kweli kwenye ukocha?
Sio kwamba nimerudi, mimi niko ndani ya tasnia ya mpira wa miguu. Na huo ukocha ambao nakwambia lesson B sijaipata muda mrefu kisa kwamba unaweza kusema kwamba imeishiwa material yake ni ya zamani. Hapana, kinachomata sio umri, kinachomata ni material umeyapata wakati gani. Sasa hivi tunaenda na soka ya kisasa ambayo hizo taaluma mimi ninayo ya kisasa, na nafikiria kwenda kuchukua lesson B, A ambayo itakuwa ni ya kisasa. Kwa hiyo nitakuwa na mambo ya kisasa. Usifikirie umri wangu. Usifikirie umri wangu.
Haya, sasa nataka kufahamu kama hapo uliposema ulivyoniambia unaendelea na kazi yako ya ualimu au pengine umeiweka pembeni?
Hapana, bahati nzuri mwenye timu ya Dodoma Jiji ndio huyo huyo mwajiri wangu wa kazi nyingine ya ualimu. Kwa hiyo naenda nafundisha na pia nakuja nafanya kazi ya manager, kwa sababu yote iko katika mwajiri mmoja.
Una manage vipi meneja? Wakati mwingine mnaondoka mnakuwa nje ya hapa Dodoma. Sasa wewe una manage vipi kufanya vyote kwa wakati mmoja?
Bahati nzuri tunakuwa na idara. Unapokuwa mashuleni huko kuna idara mbalimbali, kuna idara ya fizikia. Kwa hiyo kuna idara ya fizikia kunakuwa na walimu kadhaa, na mimi ni mmoja katika ndani ya idara hiyo. Ninapokuwepo hapa nafanya kazi zangu za ualimu kama kawaida, na ninapokuwa nimetoka basi na tunakabiliana na wenzangu wanaona wananisaidiaje kuona kwamba na mimi natekeleza majukumu mengine ya timu ya Dodoma Jiji.
Sawa, nimekuuliza swali kuhusiana na changamoto ambayo umewahi kuipata ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji, lakini nikuuliza katika engo ya kuhusiana na masuala mazima labda ya usuluhishi, aidha kumetokea labda mwalimu hajafanya kitu chake ipasavyo au mchezaji hajapata stahiki zake kwa wakati. Sasa mimi nataka kwa ujumla, ni changamoto ipi ambayo umekutana nayo toka uwe meneja wa klabu hii mpaka leo hii, na hiyo changamoto hauwezi kuisahau katika maisha yako?
Bado narudia tena. Changamoto ni ndogo ndogo za kila siku. Mchezaji amechelewa mazoezini kidogo, mshahara labda umechelewa kidogo, vitu fulani fulani vidogo vidogo havijapatikana kwa wakati, lakini sio ambazo tunashindwa kuzitatua. Tunazitatua kwa wakati na mambo yanaendelea kama kawaida.
Na inakuwaje pale mchezaji anapokufuata unakuta stahiki zao zimechelewa kwa wakati? Huwa wanakufuata labda kwa hamaki kubwa, pengine kitu ambacho kinapelekea wewe ukawa unawaza sana au vipi?
Hapana, bahati nzuri ni timu ya serikali, na serikali yetu iko vizuri na iko makini. Kwa maana hiyo hizi stahiki zao zinapatikana tu. Tatizo labda ni zinachelewa labda kidogo kutokana na taratibu za ufuatiliaji, lakini zikipatikana wanazipata kwa wakati unaostahili.
Charles Komba ni mwenyeji wa wapi?
Komba jina linajieleza. Komba ni majina ya kusini huko Songea. Lakini mzazi wangu mimi alikuwa ni mtu mfanyakazi nayo wa serikali, kwa hiyo tumetembea tembea sehemu mbalimbali na hapa Dodoma tuko muda mrefu. Sasa kusema mimi nimekulia hapa Dodoma. Na miaka zaidi ya, naweza kusema zaidi ya 40 niko Dodoma.
Aisee, ni muda mrefu sana. Haya, sasa tukirudi kwa upande wa pili, pengine watu walikuwa wanataka kufahamu Charles Komba unapokuwa nyumbani ni mtu wa namna gani? Umeeleza kazi yako nyingine tumeweza kuifahamu, lakini ukiachana na soka, vipi kazi za nyumbani? We ni mtu ambaye unapenda kujishughulisha na kazi ipi?
Kwanza kwa kazi zetu za ualimu huwezi kuacha kupitia pitia kusoma soma. Kwa hiyo moja wapo ni kusoma soma. Aidha kusoma vitabu kwa ajili ya kuboresha kile unachoenda kukifundisha, lakini vivyo ukiingia kwenye mpira wa miguu bado vivyo kama nilivyosema ni mwalimu, basi vivyo utapitia katika vitabu, katika mitandao, katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata elimu zaidi, kwa ajili ya kujua unaboresha vipi swala la ufundishaji. Vinginevyo ni taratibu zingine za nyumbani zinaendelea kama kawaida.
Nyumbani we kazi ipi ambayo unamsaidia mama zile kazi za nyumbani, katika kupika, kuosha vyombo ama kufua, we ni ipi ambayo unamsaidia mama?
Mimi yoyote ambayo mama ataona amezidiwa wakati huo, basi namsaidia.
Haya, unajua vijana wa sasa hivi pale wanapokuwa wameoa wanamwachia mwanamke kazi zote za nyumbani, unakuta kupika, labda watoto. Sasa wengine wamekuwa kama ni wabishi, hawataki kufanya kazi. Hebu zungumza nao hao ambao wanakutazama sasa hivi, hawataki kuwasaidia wake zao ama wapenzi wao.
Kimsingi haiwezekani bila kusaidiana, kwa sababu kazi za nyumbani unaona ndogo ndogo lakini zinachosha. Kwa hiyo ukimwachia peke yake zitamshinda. Kwa hiyo ni vizuri kumsaidia pale inapobidi. Wengine wanasema kwamba wanakuwa wabishi kwa sababu pengine wako kwa wazazi bado, lakini watakapokuwa na familia zao wataona kwamba hakuna budi, lazima naye asaidie. Na ukichukulia sasa siku hizi wamama nao wamekuwa wanasaidia wababa katika majukumu mbalimbali ya utafutaji. Kwa hiyo akirudi nyumbani wote ukitegemea yeye ndio afanye peke yake, basi atakuwa analala saa 10 usiku kila siku. Vinginevyo lazima umsaidie shughuli ndogo ndogo.
We ni shabiki wa timu gani ukiacha za hapa? Nataka za nje sasa. Ulaya, unashabikia timu ipi ambayo huwa unaipenda?
Bahati mbaya mimi ushabiki kama ushabiki kwamba ni timu fulani ndio timu yangu, hapana. Lakini huwa nikikaa naangalia mpira, ile timu ambayo inafanya vizuri kwa wakati huo basi huwa nazishabikia. Na mara nyingi katika kuangalia sasa UEFA ndio naangalia angalia sana. Madrid huwa inafanya fanya vizuri kidogo, hiyo inanivutia na naweza kuvuka na kuanza kuiangalia kwa ukaribu zaidi.
Kati ya Messi na Ronaldo wewe unamkubali nani?
Wote wachezaji wazuri, lakini kila mtu ana sifa yake. Kwa mfano ukizungumza habari ya dribbling, chenga nini, Messi anafanya vizuri. Lakini utapozungumza habari ya kutumia energy, kupiga vichwa, kukimbia, Ronaldo anafanya vizuri. Kwa hiyo kila mtu ana sifa yake na kila mtu anafanya vizuri katika nyanja zake.
Lakini umezungumzia nanilia utofauti wao, lakini kuna sifa ambazo zingine wewe unavutiwa na mmoja wapo au wewe unaenda na wote?
Wote wawili kimsingi, unapoangalia Messi anacheza utavutiwa na Messi anavyocheza. Ukiangalia Ronaldo anavyocheza utavutiwa naye, lakini kila mtu ana mapungufu yake. Kwa mfano, mimi kutoka nianze kumwangalia Messi, nilimuona siku moja tu ndio amefunga goli la kichwa. Walikuwa wanacheza UEFA na walicheza na Manchester.
Ilikuwa mwaka Manchester.
Finali ya UEFA alifunga goli la kichwa, lakini mara chache sana. Hiyo mimi mara moja ndio nimemuona. Lakini Ronaldo vyote anafanya. Anafunga kwa kichwa, anafunga kwa mguu wa kulia, anafunga kwa mguu wa kushoto, tofauti na Messi. Lakini kuna vitu vingine pia ambavyo Messi na Ronaldo hafanyi, Messi anafanya.
Messi anavyofanya.
Yeah.
Haya, sasa katika maisha yako pia naamini kila mwanadamu kuna changamoto ambayo anaipitia. Kwenye soka umetuambia, sasa kwenye uhalisia katika maisha haya ambayo tunayaishi, wewe ni ipi ambayo umekumbana nayo mpaka leo pia huwa ukiifikiria inakuumiza?
Hii ni endelevu, maana kila siku tunapambana kwa ajili ya kuwa na maisha mazuri. Labda hiyo ndio naweza kusema changamoto ni kutaka kufika pale ambapo nataka ufike, ambapo bado sijafika.
Sasa hii meneja hii kila mtu ni ndoto ya kila mtu. Hakuna ambaye anatamani, hakuna asiyetamani kuwa na pesa, kuwa na maisha mazuri. Lakini naamini kuna kitu ambacho umekipitia bwana.
Hapana, Hapana, mimi zaidi ya kupambana na maisha, hiyo ndio ni kila siku ipo ambayo tunapambana na maisha kila siku.
Sawa. Burudani gani ambayo wewe huwa unaipenda zaidi? Iwe ni muziki, iwe ni kucheza mpira, we ni ipi ambayo kwako unaipenda?
Burudani yangu kubwa zaidi ni football. Football ndio burudani yangu kubwa
Boli lipo meneja?
sana sana. Kama nilivyokueleza, bahati mbaya kama ungekuwa unakutana na watu wa zamani. Oh, nakumbuka siku moja tulikuja kwenye redio yako, nikuja na Ufawaza.
Ile ya ufawaza.
Sasa wale wote ni wazee wa zamani ambao tunakuwa tunacheza soka Dodoma. Ungepata mmoja pembeni kwa mvuta kwa bwana huyu vipi? Ndio angekupa.
Nitamuuliza Bwana Nyembera. Haya, kwa hiyo burudani yako ni soka, na ulikuwa unacheza nafasi gani?
Ni kimsingi mimi ni forward, lakini vivi nilikuwa na element vya midfield. Lakini katika hizi timu za juu ambazo nilikuwa nimechezea kuanzia timu ya waziri mkuu, kurugenzi na mpaka timu ya mkoa, nilikuwa nacheza kama forward. Kwa hiyo namba zote za mbele nacheza. Hasa hasa wing midfield. Yeah.
Unafikiri ni kwa nini sasa hivi kumekuwa na uhaba wa maforward katika timu yetu pia ya taifa? Ukiangalia mtu kama John Bocco tayari umri umeshaenda, lakini pia tuna Clement Mzize anafanya vizuri, lakini kuna nafasi pia ambazo zinatokea, zingine huwa anazipoteza. Sasa wewe ulikuwa unaona nini kifanyike labda tuweze kuzalisha maforward wengi hapa nchini?
Nini kifanyike ni kuwathamini na kuwaheshimu au vijana wetu ambao wanakuwa wanatoka chini huku mpaka wanafikia hizi timu za umri hizi, sijui under 20, under 7.
Senior team zile.
Lakini bahati mbaya watoto wetu wanapofikia umri fulani wanapotea, wanapofika timu kubwa hawawezi kufanya vizuri. Lakini kubwa nadhani vijana wetu hawajitumi ipasavyo, tofauti na wachezaji wa kigeni wakija. Wachezaji wa kigeni wakija wanafanya juhudi kubwa sana kulinganisha na wachezaji wetu, vijana wetu. Vijana wetu hata wakienda Simba na Yanga unaweza kuta wachache sana wanaojituma mpaka wakaweza kwa maintain na wakapata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi umemzungumzia Mzize. Mzize kweli anajituma na anaweza kupambana na mastraika wale wa Yanga na anapata namba, ni jambo la kumpigia saluti. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba ni kuwajali hao vijana ambao tunawalea katika timu za vijana hizi, ni kuhakikisha kwamba nao wanaendelezwa, wanaweza kufika katika hizi timu kubwa. Lakini vile vile kuwa na msukumo wa kuondoa uvivu wao ambao wanakuwa nao.
Haya, meneja bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Netsport Inc Limited ni wauzaji wa jezi original za Dodoma Jiji, kofia na scarf kwa gharama nafuu. Pia jezi mpya za msimu huu wa 2024 zimeshatoka.
Unachelewa nini?
Wahi sasa Netsport Inc Limited iliyopo jengo la ofisi za jiji karibu na msikiti wa Nunge. Njoo Netsport ujipatie uzi mkali wa Dodoma Jiji FC.
Utokelezeki zenendo.
Instagram tunapatikana kama Netsport Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa 0688798818. Karibu Netsport Inc Limited.